Nataka nikiri kwamba mimi binafsi sikutarajia kadhia hii ingetokea kwenye nchi yetu kipindi hiki nikuwa kiongozi mkuu wa nchi. Jambo hili limenitwisha mzigo mzito mabegani kwangu. Lakini nataka niwahakikishie kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza na atakavyonijalia, nitaubeba mzigo huu kwa ujasiri, kujiamini na tahadhari kubwa. Naomba nirudie hapo. Kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza na kunijalia, nitaubeba mzigo huo kwa ujasiri, kujiamini na tahadhari kubwa. Kwa mara nyingine tena nihakikishie tume kwamba serikali imepokea taarifa hii na mapendekezo yake, na kwa pamoja sisi na nyinyi wanatume tutakwenda kuyafanyia kazi. Mapendekezo mliyoyatoa ni dawa ya kuliponya taifa letu, na kwa ladha yoyote iliyo dawa hiyo, lazima dawa inywewe ili tupoe. Mapendekezo hayo tafanyia kazi ipasavyo, tafanya marekebisho ya mambo yaliyobainishwa kuwa na dosari, taimarisha pale penye udhaifu, bila kuacha kuwajibika pale penye ulazima wa kuwajibishana. Katika hili, serikali inahitaji msaada wenu, ndugu zangu wa Tanzania. Tuweke juhudi za pamoja kwa werevu na ujasiri na kusema never again, yasijirudie. Ndugu wananchi, wakati nafuatilia uwasilishaji wa ripoti hii nilisikia sentensi inayosema tunamtaka Samia wetu tunayemfahamu. As if kwamba nilipoingia alikuwa Samia mwingine na sasa ni Samia mwingine. Nataka niwahakikishie Watanzania, mimi ni Samia yule yule wa 4R. Ni yule yule wa 4R. Ninachoomba ni ushirikiano wenu katika kutekeleza hizo R4. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, au it takes two to tango. Kwa hiyo mkimtegemea Samia peke yake afanye, hayaendi. Lakini mkinipa ushirikiano mkubwa, ndugu zangu, tutafika tunakoelekea. Niwaombe tuungane sote kuamua hatma ya mustakabali mwema wa nchi yetu kwa manufaa ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Ninawasihi wa Tanzania tusikubali kurubuniwa kuharibu nchi yetu. Tusikubali kuchochewa, iwe na wanasiasa, wanaharakati, wahalifu au watu wenye chuki na wenye maslahi binafsi kwa njia yoyote ile kuvuruga tunu ya amani yetu. Tusimame imara na kwa umoja tulijenge taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ndipo kwetu, hatuna pengine katu, hatuna pengine. Kwa hiyo tukijenga nchi yetu tutakaa kwa raha, tukivuruga nchi yetu tutaendelea kukaa jinsi tunavyokwenda, tutakuwa na matatizo yasiyoisha. Baada ya kusema hayo, niwatakie nyote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, awabariki viongozi wetu, tujaliwe hekima na umoja na amani ambazo ndio ngao zetu wa Tanzania. Ibarikiwe Tanzania, tubarikiwe watoto wa Tanzania, kama tunavyoimba kwenye wimbo wetu wa taifa. Amin, amina, na asanteni sana kwa kunisikiliza.